Mheshimiwa Baba Mchungaji uliotuongozea ibada, viongozi, watumishi wa Mungu, familia ya marehemu, hususan mke wa marehemu Baba Mzee Bilia, ukoo mzima wa Bilia, kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, katibu wetu wa CCM mkoa na itifaki yake nzima ya mkoa, katibu wetu wa mkoa wa Dodoma, mwenyeji wetu na itifaki yako nzima, mjumbe wa halmashauri ya taifa wa mkoa wetu wa Singida ambaye uko hapa, kamati ya siasa ya mkoa, waheshimiwa wabunge ambao wameweza kuhudhuria hapa, kiongozwa na mbunge wetu Mheshimiwa Elibariki Kingu, Mheshimiwa mbunge mwenyeji wa jimbo hili la Mpera Mheshimiwa Livingstone Lusinde, waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri wote, kwa maana nyinyi na sisi tunafanya kazi pamoja, tumehudhuria pamoja na wakurugenzi wenu, watumishi wenu, tumeona mpaka watendaji wa vijiji, wa kata. Kwa hakika msiba huu umetugusa wote. Mheshimiwa mzee wetu Mzee Lusinde uko hapa, babu yetu, mlezi wetu, na umri wako bado umesema hapana, nakuja. Nakushukuru sana. Ndugu zangu wana mazishi wote, nasimama hapa kwa niaba ya serikali ya wilaya Ikungi. Nimesimama kwa sababu jambo hili kama alivyosema baba mchungaji, si mipango yetu, mipango ya Mungu. Kama tungeshauriwa kwamba mnasemaje kuhusu hili, kwa hakika tusingekubali. Baba mchungaji, neno lako la faraja ulilotupatia hapa tunalipokea kama binadamu, lakini ungeingia kwenye mioyo ya watu hao, kwa hakika kungekuwa na rufaa za kutosha. Ni kwa sababu ya aina ya mtu ambaye tunaenda kumwaga, kwa aina ya mapendo aliyokuwa nayo kwetu, kwa aina ya usikivu, kwa aina ya upole, kwa aina ya unyenyekevu. Mimi nitaendelea kuwa nasikia maneno yake kila saa. Alikuwa hata nikipiga simu, katibu wa chama ni mkubwa kwangu mimi kwa wilaya, lakini ananiita bwana mkubwa. Elieza amekuwa akiniita bwana mkubwa, hakuwa ananiita jina. Nakuja wilaya Ikungi amenikuta, akasema katibu mkuu wa wilaya tutafanya kazi. Kwa hakika kwa takriban mwaka mmoja tumefanya kazi. Kuna siku tulimwambia katibu wa chama kuna jambo hili, akaguna. Haijalishi kuna rasilimali hakuna, atasema tutafanya. Mzee Lusinde, unajua chama chetu, lakini Elieza hakuwahi kusema mahali amekwama kwa sababu ya rasilimali, anasema tutafanya. Ndugu zangu, familia, msijione mko peke yenu. Sisi serikali ya wilaya tuko pamoja na nyinyi, na ndio maana leo hakuna aliyedai nauli, aliyedai chochote, wote wamekuja kwa namna yao, lakini wamefika Mvumi, wengine hawajawahi kuja hapa, ni kwa sababu ya mapenzi mema ya marehemu ndugu yetu Filipo Elieza. Itosha kusema kwamba tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele, amlipe yale yaliyo mema kwa kazi kubwa aliyofanya utumishi katika dunia hii. Jambo ambalo kama kuna mapungufu yake basi yafunikwe na upendo aliyokuwa nao. Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kabri, Na kwa hakika Mwenyezi Mungu ailee familia hii kwa niaba yake, na sisi tuguswe, tuendelee kuitembelea na kuisaidia familia hii. Hii ndio itakuwa pekee ya namna ya kuonyesha majonzi yetu. Nifurahi sana kwamba tunaendelea kuanza kama hivi ilivyofanyika. Na Kingwa ameonyesha namna ambavyo ametaja. Sasa mzigo wa pekee hapo wa mama huyu ni wale watoto. Watoto bado wana umri mdogo. Baada ya maneno haya tutasema vizuri, kwa sababu baadaye nilipewa heshima kuwa mwenyekiti wa kamati za mazishi. Kwa hiyo nitakuja kusema baadaye kwa nafasi hiyo, lakini kwa sasa kama serikali ya wilaya iliongozana na kamati yangu ya ulinzi na usalama ya wilaya, naomba wasimame popote walipo na watumishi wa ofisi ya mkuu wa wilaya popote walipo wasimame wakiongozwa na katibu utawala wa wilaya. Kwa kule wengine walikuja kutunga mkono, na mimi habari hizi nilipozipata Alhamisi niliondoka kuja hapa kushirikiana na familia kuhakikisha tunafanya haya kwa niaba ya wenzetu. Sasa wilaya Ikungi kwa maana serikali, mambo mengine tumefanya, lakini tumekuja na rambirambi taslim shilingi 1,037,000. Hizi nazo tunaomba iwe mchango wetu kwa ajili ya kumpa mke wa marehemu ili kwa ajili ya kutunza watoto wetu. Lakini pia wakuu wa wilaya wa mkoa wa Singida nao wamejitahidi, wameweza kukusanya shilingi 150,000 ambazo nazo tutakabidhi zote kwa pamoja. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asante.
Nimwombe sasa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya.